Igongapo saa 11 jioni tarehe 25 mwezi huu, taifa la Kenya litakuwa mwenyeji wa kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis. Ni ziara itakayoipa Kenya hadhi katika daftari ya kumbukumbu kama taifa la kwanza barani Afrika lililotembelewa na Papa Francis tangu achukue usukani wa kanisa Katoliki lenye waumini bilioni 1.2 kutoka kwa mtangulizi wake Papa Benedikto wa 16 aliyejiuzulu kwa sababu za kiafya.
Tusijivune sana, ila tuombe Mungu baraka hizo zifanye katika kila jambo, na hasa katika mambo ya kiroho, mambo ya umoja.
Awali Papa Francis alitarajiwa tu kuzuru taifa la Uganda kwa maadhimisho ya miaka 50 tangu kutawazwa kwa mashahidi wa Uganda waliouawa kwa sababu ya kusimamia imani yao. Lakini mkasa wa shambulizi la kigaidi katika chuo cha Garissa ulimshawishi Papa Francis kuzuru Kenya, haswa baada ya rai za maaskofu wa kanisa Katoliki nchini waliomtembelea katika makao yake ya Vatican mwezi Aprili mwaka huu.
He actually prayed for the families of those who suffered. He also prayed for those terrorists who did this atrocious act and asked that God may touch their hearts.
Ziara hii inawadia huku serikali ya Kenya ikijaribu kujitakasa kutokana na msururu wa madai ya ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma. Papa Francis anatilia mkazo swala la utumizi bora wa rasilimali za umma, uwazi na usawa katika masuala ya uongozi wa serikali.
His mentality, his politics is that you live small, you live within your means. This will be a message by action, and Kenyans need this. All these issues of corruption, issues of overspending, issues of overborrowing by the government and by the people, we are all full in debt.
Mojawapo wa masuala anayotilia maanani Papa Francis ni kujali maslahi ya wanyonge na maskini. Atakapozuru Kenya atafanya kikao na wenyeji wa mtaa wa mabanda wa Kangemi, mojawapo ya maeneo wanakoishi watu wa mapato ya chini. Papa Francis pia anatarajiwa kufanya kikao na viongozi wa kidini ili kupigia debe swala la utangamano wa kijamii na kidini.
Yani tuweze kuchanuka katika kuwa binadamu na wazalendo wa Kenya ambao watakuwa wazuri kuliko vile tulivyo, Wakristo shujaa kuliko tulivyokuwa.
Pia kuna swala la maridhiano na utangamano wa kitaifa, haswa baada ya machafuko ya mwaka 2007-2008. Matamshi ya baadhi ya wanasiasa hivi majuzi yakionekana kuchochea chuki na uhasama.
We hope that his coming makes us tone down. All these very radical politicians who are talking things that are very harsh and that are making people divided, this is a time they should tone down.
Nafasi ya familia katika kuendeleza taifa na mchango wa vijana katika mchakato wa maendeleo ya jamii ni masuala ambayo pia yanatarajiwa kutiliwa mkazo wakati wa ziara ya Papa Francis. Atakutana na wawakilishi wa vijana katika ukumbi wa michezo wa Kasarani kabla ya kuondoka nchini kuelekea Uganda tarehe 27. Ziara ya Papa Francis, kando na kuwa ya kihistoria, inatarajiwa kuwapa Wakenya kwa jumla lishe ya kiroho, kupigia debe umuhimu wa uongozi bora na kuhimiza utangamano wa kitaifa, haswa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 unapozidi kubisha hodi. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.